Mr. Speaker, I want to first of all say thank you for giving me this opportunity. And with a lot of humility, I would like to say that I congratulate my friend and my young brother called Alan, the senator of Trans Nzoia County. I was unable to attend your wedding because I was out of the country, but I do have a present for you from Kisii County for you and your madam. I would like to congratulate you for joining the club of those who might end up in heaven. Thank you, sir. Mr. Speaker, I would like to say that I belong to the Health Committee. I was in Kiambu County yesterday, and we have visited several counties like my colleagues have said. Mr. Speaker, the situation is not helpless. I was actually surprised that when we visited Kiambu County, even when we found the challenges and the mess that was at the referral hospital, where the kitchen doesn't even have equipment and machinery that is cooking the food, the ceilings are collapsing. Mr. Speaker, I was shocked that patients in Kiambu Hospital have never eaten meat. Patients are never given an egg, or do we have sugar? I mean, it was really a very, very painful scenario. Even though that was the case, Mr. Speaker, there was also very good, very good information from Kiambu County Health Services. Why? Because they have done 24 level 3 and level 4 hospitals, which are all brand new. We visited those facilities, and Mr. Speaker, they were quite impressive. The governor has officers, some of them who have worked very well and very good for the county, but some of them have been a problem. Some of them have gone and opened hospitals, their own personal hospitals in Ruiru and in Thika. Some of the medicines are found there, and I want to mention to this House, Mr. Speaker, because we really don't have time to go into all this. Mr. Speaker, I have a very special request to make to my colleagues. We need to get out of this building and go to the counties, Mr. Speaker. Every single place we have visited, we have seen that there were changes. When we went to Machakos, the employees who had not been paid their salaries for 1 year, others 1.5 years, after about 2 days they were paid. The governors gave us access. We visited many of the facilities that had a problem. And what we are saying, Mr. Speaker, is that the reality of, as a senator now, is that when we visit these facilities, action is taken. So I would like the Agriculture Committee, the Health Committee, the Education Committee to get out of this place where we are.
Senator Kinyua.
Asante Bwana Spika kunipa fursa hii. Kwanza kabisa, kuanzia mwanzo ni kusema ya kwamba afya ni muhimu sana katika maisha ya binadamu yoyote. Kwa hivyo kamati inayohusika, taarifa hii iliyoletwa na Seneta wa Nandi, Senator Cherargei, ni ya muhimu sana na inapaswa kuangaziwa kabisa. Ukiangalia Bwana Spika, ushuru unaopatikana katika hospitali zetu, mara kwa mara unapata governor kwa sababu anaambiwa kuhusu barabara, kuhusu maji, kwa sababu wananchi mahali ameenda katika baraza, unapata hela zote zinapelekwa katika mambo ya barabara na mambo yale mengine, lakini afya inawachwa. Bwana Spika, ukiangalia hata vifaa ambavyo vinatumika katika hospitali zetu ni vifaa ambavyo ni za kitambo sana, Bwana Spika. Ilhali tukikaa katika seneti hii, katika ugawi wa hela, tunaendelea kugawa hela katika kaunti zetu, Bwana Spika. Ukitembelea hata zahanati, Bwana Spika, zahanati ziko katika hali mbaya. Nakumbuka muhula uliopita, Bwana Spika, hiko vifaa vilivyokuwa vimepelekwa katika hospitali zetu. Ukienda katika hospitali hizo unapata vifaa vyenyewe vinahitaji stima. Stima zilizoko katika hospitali zetu haziwezi vikatumia vile vifaa. Bwana Spika, hata maji hakuna. Kwa hivyo unapata watu wanaendelea kupata matatizo, na si Nandi peke yake, Bwana Spika, hili jambo linapita Kenya mzima, kila sehemu. Unapata hospitali dawa hakuna. Ukiuliza mambo ya dawa unaambiwa ya kwamba ati shida si gatuzi, shida ni KEMSA. Bwana Spika, Hili jambo linapaswa liangaziwe na kamati inayohusika, ikiwa mwenzangu nimesikia hapa akiongea, ni wafanye jambo ndio ili hii hali iweze kuwa hali, Bwana Spika, kwa sababu wakati huu wote tunaongea hapa na kuendelea kugawa hela, Bwana Spika, unapata pale katika gatuzi zetu haya mambo hayachukulii kwa vile ambavyo inayofaa, Bwana Spika. Ukitembelea hospitali kama ya Nyahururu, hospitali haina dawa, wafanyikazi, madaktari ambao wanapaswa kufanya kazi pale hawajalipwa kwa miezi. Kwa hivyo unapata wanasusia kufanya ile kazi, wananchi wanaendelea kuumia. Kwa hivyo hii taarifa iliyoletwa na seneta wa Nandi Cherargei ikifika katika kamati yetu waishughulikie, ndio waweze kuleta ripoti hapa ambayo ripoti yenyewe tutaweza kuifuatilia, na tusikue tu, Bwana Spika, sisi ni kuongea. Na vile vile bajeti ya kitaifa isiwe ndio bajeti kubwa kushinda bajeti ya wale ambao iko katika gatuzi zetu, kwa sababu unapata 70% inabaki katika gatuzi, katika.
The Minority Leader.
Asante Mstahiki Spika. Mstahiki Spika, kwanza nataka kumpatia heko seneta wa Nandi kwa kuleta hii taarifa hapa ndani ya Bunge la Senate. Mheshimiwa Spika, tunaona ya kwamba kuna upotovu wa nidhamu ndani ya serikali, hususan kwa upande ule wa unaohusika na mambo ya hospitali. Afya za binadamu ni kitu muhimu sana kuliko kitu chochote. Hata tukafanya namna gani, ni lazima tutambue ya kwamba binadamu bila kuwa na afya nzuri hawezi kuwa binadamu wa kikamilifu. Bwana Spika, mimi kama mmoja wa wale wa